Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika, sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.
Yes, bwana, tiketi unayo?
Tiketi nzuri ni kusubscribe, kushare, kucomment ili watu waweze kuendelea kupata mazuri ambayo wanakuwa wanatoka Uhondo TV, na moja kwa moja hii ni Uhondo Michezoni bila shaka.
Na hii ni Uhondo Michezoni ndani ya Uhondo TV ambapo tutakuja kukujuza yaliyojiri katika upande mzima wa kimichezo. Asante kwa kuwa karibu nasi, asante kwa kufuatilia Uhondo TV na asante kufuatilia Uhondo Michezoni. Langu jina ni Top Score Right Footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi, sambamba na Omar Hassani mzee wa dimbani. Au nataka kuipa punch kidogo kwa sababu inawezekana wakati mwingine nikashindwa kulinyumbulisha jina lako kama ambavyo nataka wewe.
Hiyo wewe tu kikubwa usilikosea, unajua maana ukikosea naweza nikakushtaki.
Naam, nami niko sahihi kama ambavyo sheria zinasema juu yako wewe kwamba nikosea basi yapaswa niadhibiwe. Mara moja tuanze moja kwa moja kutazama yale ambayo tuko nayo katika upande mzima wa kimichezo. Tumeshuhudia mapema wiki hii mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara na baadhi ya michezo mingine ikiweza kuendelea na mingine kuendelea tena mnamo weekend hii. Sasa tuikite kwa yale ambayo yameweza kutokea katika moja kati ya michezo ambayo imechezwa mapema mwanzoni mwa wiki hii ama katikati mwa wiki hii, ambapo katika moja ya michezo ambayo tumeshuhudia katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, Simba Sports Club dhidi ya KMC katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Yapo mengi sana ambayo yameweza kujitokeza katika mchezo huu. Zaidi tutaangalia kuhusu kiwango cha Simba kile ambacho ameweza kukionyesha, lakini zaidi tukijikita katika yale ambayo yameweza kuleta utata katika mchezo huu, hususani tukio la penalty.
Ndio kwa sababu unajua limeleta utata kwa sababu ndio tukio ambalo limeamua mchezo unajua. Kwa hiyo taswira za watu wote zimekuwa zikizungumzia tukio lile. Sifikiri sana kama tukio lile lingekuwa limetokea kama lilivyotokea, alafu labda KMC wangekuwa na uongozi wa bao 2-0, maana yake wangeondoka na ushindi wa mabao 2-1. Kwa hiyo isingekuwa story kubwa sana juu ya ile penalty. Imekuwa ni story kubwa kwa sababu ya kwanza ni tukio ambalo halikuwa sawa sawa, kwa maana mwamuzi hakuwa sawa kuamuru pigo la penalty kulingana na namna tukio lilivyokuwa, lakini pia vile vile limekuwa si sawa zaidi kwa sababu ni tukio ambalo limeamua matokeo ya mchezo kwa KMC ambao walikuwa na alama 21 na Simba ambaye alikuwa na alama 29, kwa maana walikuwa na nafasi ya kugawana hizo alama wote, wakawa mmoja akawa na 22, mwingine akawa na 30, lakini tofauti imekuja ni kwamba KMC wakapokwa alama zote wakaja kuwa na alama wakabakia na hizo 21 na Simba kwenda kuwa na alama 32. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho kwanza kimeleta tafsiri tofauti. Tukio lilikuwaje? Kwa maana penalty ni miongoni mwa sheria 17 za soka, ni sheria namba 14 ambayo ndio inaamuru pigo la penalty, lakini namna ambavyo inaelekeza kupatikana kwa hiyo penalty, kwanza lazima kuwe kuna faulo ama madhambi, kwa maana nyingine ambayo tunazungumza mara kadhaa kwenye uga wa soka, yatakayofanywa na timu inayozuia, kwa maana timu inayoshambuliwa juu ya timu inayoshambulia. Madhambi hayo yanawezekana yakamuhusisha mchezaji na mchezaji, ama yakahusisha mchezaji na mpira nje ya goalkeeper. Kwa maana kwa penalty ya jana ukirejea tafsiri ya mwamuzi kwamba ilikuwa ni Hassan Kabunda mpira aliushika kwa mkono, kwa maana yake hilo ni tukio lililomhusisha mchezaji na mpira na si mchezaji kwa mchezaji. Na penalty huwa inakuja ni kwamba umezuia haki ya mtu kwenda kupata goli. Ndio kuna zile penalty za mtu kwa mtu, kwa maana alikuwa anaenda anaingia ndani labda tukasema hivi ukamtako, ukaukosa mpira ukamkata yeye. Kuna zile nyingine ukamvuta akaanguka, ukamsukuma akaanguka. Namna yote utakayofanya Kumzuia nafasi ya mtu kufunga katika eneo la mwisho kwenye sheria namba 14, maana yake itakuwa ni penalty. Lakini pia kwa tukio la jana haikuwa katika mazingira hayo. Tukio la jana lilikuwa kwenye mazingira la penalty ikimhusisha mchezaji na mpira, kwa maana mchezaji wa timu iliyoko inashambuliwa Hassan Kabunda alihusika kuugusa mpira kwa mkono na ndiyo maana ikakuwa penalty. Lakini je, ilikuwa ni hivyo? Ukiangalia kwa marejeo ya video haikuwa hivyo, kwa maana mwamuzi Elisasi alishindwa kumudu mchezo kulingana na tukio lile, na likapelekea story kuwa kubwa na ule ubora wa mchezo wote kusaulika na watu wakahamia kwenye mkwaju wa penalty ambao ulionekana kutengeneza mazingira magumu kwa KMC na kulazimika kumaliza mchezo wakiwa wamepoteza kwa bao 1-0 kwa penalty ambayo ilifungwa na Meddie Kagere. Moja kwa moja haikustahili kuwa penalty kulingana na kanuni na sheria hiyo namba 14 ambayo ina nafasi ya kumpatia mtu pigo la penalty kulingana na sababu ambazo zitatokea kama jinsi ambavyo nimezizungumza.
Sawa, kila mtu ameshafahamu kwamba ile haikuwa penalty. Sasa nini ambacho kinafuata? Tumeshajua ile sio penalty. Kipi ambacho kimefuata? Kwa sababu hapa mwamuzi kashindwa kutafsiri zile sheria 17 za mchezo.
Ukiangalia sheria, kanuni za ligi, kanuni ya 40 ambayo
Udhibiti wa waamuzi, ambapo sasa moja kwa moja katika kipengele cha kwanza ukienda pale inaeleza kuwa mwamuzi yeyote atakayethibitika au kubainika kwa lolote miongoni mwa yafuatayo katika kanuni hii atapata adhabu ya kuonywa, kuondolewa katika ratiba ya waamuzi kati ya mizunguko 3 mpaka 5, kwa maana ya mechi 3 mpaka mechi 4, alafu kufungiwa kati ya miezi 3 mpaka 6 kwa makosa ya rushwa, atafungiwa kwa miaka 3 na kushushwa daraja la uamuzi au kuondolewa au kufutwa kabisa katika orodha ya waamuzi watakaotambuliwa na TFF na kunyang'anywa leseni ya uamuzi. Hicho ni kipengele cha kwanza.
ukiangalia hicho kipengele cha kwanza, kipengele namba 2 cha kwanza kinakuja kuelezea sasa matukio hayo, matukio ambayo yatapelekea mwamuzi apewe adhabu, na kipengele cha pili cha kwanza kinaelezea kwamba mwamuzi atakayeshindwa kutafsiri sheria atakuwa na nafasi ya kuchukuliwa adhabu ya vitu ambavyo vimeelezwa huko juu. Je, haya matukio ndio mara ya kwanza yanatokea? Je, hao waamuzi wamepewa hivyo vitu? Wapo ambao wameonywa, sawa, kuna baadhi ya waamuzi ambao wamewahi kuonywa, so far tumeshuhudia mara kadhaa wakionywa hivyo, lakini pia wako waamuzi ambao hizi hukumu za kufungiwa mizunguko kwa maana mechi 3 au mpaka mechi 5 sijazishuhudia sana zikitokea.
Na kutokana na jinsi ambavyo inaeleza.
Ukiangalia kanuni nayo ndio inaeleza hivyo kwamba ukionywa, ina maana ukitekeleza kosa jingine ambalo linaonekana kati ya hayo makosa ambayo yapo chini, likiwemo la kwanza hilo la kushindwa kutafsiri sheria kipengele cha pili namba 1, maana yake ulionywa, ulishindwa kutafsiri sheria labda kwa uoga, namna ambavyo kanuni inaelezea, ama kwa kutokuwa makini hivyo. Je, baada ya kuonywa ulichukua hatua zipi? Maana yake lile onyo ulizingatia. Kama hukulizingatia, kanuni inaelezea kwamba kutakuwa kuna ongezeko la adhabu juu yako, kwa maana ya kufungiwa kuchezesha mizunguko mitatu, kwa maana mechi 3 mpaka mechi 5. Lakini baada ya hapo inaelezea kwamba itafika hatua ya kufungiwa miezi 3 mpaka 6. Lakini pia wapo ambao wengine wamekutana na marungu ya mwaka, wengine miaka 3 2, kulingana na matukio ambayo wamekuwa wameyafanya. Tuishi kwanza kwenye hii ya onyo. Onyo zinatolewa sawa. Je, zinasaidia?
Au zinaendana na kanuni.
Pishane.
Unajua unaweza kutoa onyo lakini haliendani na kanuni.
Ya, kanuni inakataa kwa maana kosa ambalo limetokea lilikuwa aliruhusu mtu aonywe, unajua eh? Je, ndo kama hivyo.
Au umetenda kosa moja kwa moja linaruhusu kuadhibiwa kwa sababu kanuni zinaeleza tayari.
Kwa sababu kanuni siko wazi. Kwa mfano kama hapa sisi tukisema Uhondo michezoni inabidi tuanze kufanya kipindi labda saa 1. Maana ndo kanuni ambayo tumejiwekea. Sasa ikitokea wewe umekuja saa 2, mimi nikaja saa 3, maana yake yani atakayechelewa labda hatofanya kipindi kwa wiki, maana yake tu wote tumechelewa.
Itabidi tuadhibiwe. Na kanuni zipo tayari
Na kanuni si zipo, kwa hiyo maana yake itabidi wote tukutane na adhabu ya kutokufanya kipindi kwa muda wa wiki nzima. Alafu watakuja labda kuimprove kwamba kuna mtu alichelewa zaidi, labda kwenye kanuni labda itaonyesha kwamba atakayechelewa lisali moja zaidi ya mwenzake au atakayechelewa masaa mawili zaidi ya ule muda ambao ulipangwa, yeye adhabu itaongezeka. Je, hivyo vitu vinafanyika? Kwa sababu ukiangalia watu wanaonywa, hii ya mizunguko kufungiwa sijaiona sana, lakini unakuta kuna mtu anapigwa nyundo ya miezi 3, miezi 6, ni kitu kizuri. Na hapo wameelezea kwamba kanuni inaelezea tena kwamba wapo watakaoshushwa madaraja, kwa maana labda kama una au kufutiwa leseni, daraja unashushwa, Kwa maana sio umeshindwa kuweza kusimamia sheria vizuri kwenye ligi kuu, labda pressure ya michezo, unajua ukubwa wa mechi ambazo unakutana nazo nini, labda ukipelekwa ligi daraja la kwanza utaweza kufanya vizuri.
au kufutiwa. Wa mechi labda.
Je, hao watu wanapelekwa huko? Shomari Lawi yuko wapi?
Hatuja kushuhudia.
Shomari Lawi.
Shomari Lawi tutakuja kumzungumzia hapa kwa fupi, lakini zaidi kwanza tujikite hapa. Je, Hery Sasii kwa mujibu wa kanuni ambazo zinaeleza ana haki ya kuweza kupata kile ambacho kinastahili juu yake
Ya Hery Sasii kwa mujibu wa kanuni, tukirejea hiyo kanuni ya 40 udhibiti kwa waamuzi, ulivyokisoma vizuri sana kipengele cha kwanza kimeelezea moja kwa moja kwamba kuna huo mtiririko wa hizo adhabu.
bila kupepesa?
Alafu tunakuja kipengele cha pili namba 1 kinaelezea sasa aina ya makosa ambayo atamfanya mtu akutane na adhabu. Kipengele cha pili namba 1 kinaelezea kwamba mwamuzi kushindwa kuudhibiti mchezo, yani kuusimamia mchezo. Hizo sababu za kuto kuusimamia kwake inawezekana kutokana na uoga, umeona, kutokana na labda kutokuwa makini. Kwa hiyo ina maana jana Hery Sasii anaingia kwenye uzembe makusudi, anaingia kwenye eneo la kutokuwa makini.
Wakati mwingine uzembe, makusudi.
Na miongoni mwa sifa za uamuzi ni muamuzi kuwa na usahihi, kuwa na umakini, kwa sababu jicho lako ndio litapeleka tafsiri. Yaani hutakiwi kuwa na maamuzi ya kufikiri zaidi. Yaani jicho lipeleke tafsiri kwenye ubongo kwamba ile ni faul, basi iwe kwa faul. Tofauti na watazamaji ambao wao imetokea wanao walikuwa wanatazama kwenye TV, lakini labda yani kuna namna ilitokea hawakuona vizuri, wanakuja kujiridhisha na marejeo ya video. Hayo kwako mwamuzi hayapo. Wapo baadhi ya watu ambao tunaendelea kuwatetea waamuzi wetu kwa maana ya huo mfumo wa VAR, labda ungekuwepo ungewasaidia, lakini je, hizi
Jicho lako wewe, jicho lako linaona vipi
changamoto ambazo ziko kwa sasa, hata hiyo VAR ikija kwa msingi mimi sifikiri kwamba inaweza ikaja leo kesho au kesho kutwa, yani itachukua muda sana kufika kwa Afrika, kwa Tanzania, kwa maana ya mfumo ambao tuko nao.
kwa Tanzania?
Kwanza tuna changamoto nyingi, tuna changamoto viwanja, yani tuna shida nyingi.
Bado hatujamaliza afu tuanze hizi miundombinu bado kwanza.
Kwa hiyo bado hatuwezi kufika huko. Lakini kabla ya kufika kule, hata kama unajua unapika chakula cha kawaida, basi ule mlaji aridhike kulingana na kile ambacho unacho, yani kwamba viungo vyako hata kama una bajeti yako ni ya 1000, 2000, lakini kama unapika na vipo viungo vya gharama hiyo, mtu mlaji akipata kile chakula aridhike kwamba aseme ndio nimekula chakula kizuri, japo bajeti haikuwa sawa sawa kwa maana ya kiwango kikubwa, lakini chakula nilichokula ni kizuri. Je, tupo kwenye mazingira hayo? Mazingira hayo bado hatupo. Kwa hao waamuzi kwanza wao wenyewe wana uwezo mdogo wa kuchezesha. Na ukirejea matukio, huenda tukawa tunajiridhisha zaidi kwa maana matukio yanayotokea dhidi ya Simba, Simba na timu fulani, Yanga na timu fulani, Azam na timu fulani, au pia wenyewe kwa wenyewe wakikutana. Lakini kuna matukio yanatokea hizi timu ndogo zikikutana zenyewe kwa zenyewe.
Kwa hizi timu ndogo, nenda ligi daraja ya kwanza ndo kabisa.
Ligi daraja ya kwanza huko kuna shida ndugu yangu.
Hey. Yaani huko ndo
Kuna shida. Nilimsikia afisa habari wa Fountain Gate nani Jumayo alikuwa anajua alikuwa wanaenda kucheza Mwanza na nafikiri ni
Juma haya itakuwa Alliance, kama sio Alliance
sio Alliance, nafikiri ni Pamba.
Pamba, kwa sababu ndo hapo kundi moja.
Wapo kwenye ni Pamba, na mchezo wao wamepoteza Fountain Gate kwa kufunga bao 1-0. Pamba kuna mazingira wanazungumzwa wanayo, yani mtu akienda kucheza kwao pale hatoki. Yani kuna mazingira wanayo. Hata ukirejea msimu uliopita ligi daraja la kwanza DFC ya Dodoma Jiji, kuna mazingira walikuwa wanalaumiwa sana. Hata ukiangalia mechi yao na IF walivyoenda ugenini kule, watu walikuwa na mabango. Yani kwa kuna mazingira magumu huko yapo na yapo kweli, sio kwamba watu wanatania. DFC wenyewe hao ulishawahi kutokea vurumai na Alliance, unajua mchezo wao, na yako mengi mengi, ni vitu ambavyo viko wazi. Je, hawa waamuzi
Kila siku tunasikia tu bwana amepigwa faini, umefanya hivi.
yani swala la unajua unapochukua hatua toa na njia elekezi. Tunakubali utamfungia mtu miezi 3, utamfungia miezi 6, atakosa mzunguko, lakini je, umeichukua hiyo hatua ila kuna jambo elekezi, yani kwamba tumekufungia miezi 6, unatakiwa ukachezeshe ligi daraja la 3. Alafu kuna watu wanatathmini waamuzi, na ukiangalia kwenye kanuni zipo hizo kanuni zinazoelezea wale wanaotathmini waamuzi watakuwa wanatoa ripoti kwamba mwamuzi kamisana atatoa, yani kunakuwa kuna huo mrejesho ambao watu watakuwa umefungiwa miezi 6 lakini upo ligi daraja la 3, ligi daraja la pili, la kwanza, wanafuatilia waone kwamba kuna improvement yote. Tulimzungumzia Shomari Lawi hapo kwa sababu tutamzungumzia baadaye. Kafungiwa mwaka mzima. Lakini Kanuni zinaeleza kwamba kuna vifungo vya hivyo kwamba utafungiwa mwaka.
Kanuni zinaeleza vipi?
Alihukumiwa kwa makosa gani? Tuachane na hiyo makosa, labda wapo waliojumlisha na ya nyuma.
Kosa ambalo kubwa liliweza kumhukumu ni mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, Simba na Tanzania Prisons.
Simba na Tanzania Prisons ambao kulikuwa kunaonekana aliwanyima Simba penalti karibu mbili. Makosa yale, si alishindwa kudhibiti mchezo, ipo kwenye kanuni namba 1 kwa maana kushindwa. Lakini je, kosa lile lilikuwa linaamuru afungiwe miaka 10 mwaka
Ruhusu kufungiwa miezi, kwa sababu kwenye kanuni hapa Omari, nikiangalia huo mwaka ufiki, yani inaisha mizunguko mitatu, kwa maana mechi tatu, inakuja mechi tano, inakuja miezi mitatu, inakuja miezi sita, mwisho imekomea hapo.
au miezi 6? Lakini kuna inaongezeka kulingana na makosa ambayo wao wamesema kwamba wanajumuisha makosa ambayo ya nyuma hivyo.
Miezi 12 inatoka wapi? Makosa ya nyuma.
Tujalie wamefanya hivyo, wamemfungia mwaka. Lakini je, huo mwaka ukiisha atarudi kuchezesha? Na akirudi atakuwa kwenye uwezo gani?
Shida inakuja hapo.
Yaani sawa sawa mwanafunzi amefeli, alafu ukamwambia asije shule kwa mwaka, yani si hatosoma.
Au usisomee, yani usijisomee, hataki kusomea.
Maana yake ukamwambia asije shule mwaka, maana yake hatosoma. Alafu unakuja arudi tu unampa mtihani. Unategemea nini? Hatakuwa sehemu ya watu ambao watakaofaulu.
Na akirudi anaweza akarudi kwenye ligi kuu tena.
Sawa anaweza, ndio mazingira atakavyo, maana kifungo kikiisha atarudi kwenye ligi kuu. Je, ubora wake unaakisiwa kwa namna hiyo?
Kwa hiyo tunashuhudia makosa yale yale yakiendelea kujitokeza, tutaendelea kulia kila siku. Tunaweza kusema KMC umekuwa ni wenye bahati mbaya. Mchezo dhidi ya Yanga ikaja kudhihirika kwamba Yanga walipewa penalty ambayo haikuwa halali, dhidi ya Simba tena imetokea vile.
Ya, wamehukumiwa kwa kiasi hicho, na ukizingatia mchezo wa Yanga penalti imetokea, unajua wakiwa na uongozi wa bao 1. Kwa hiyo ile iliwaua nguvu, wakaja kupoteza alama 3 zikaondoka, na jana zimeondoka alama 3. Kwa hiyo katika alama 6 kwanza walikuwa hawastahili kuzipoteza zote kulingana na mazingira ya mchezo yalivyokuwa. Huenda jana wangepata sare, na hata ule mchezo wa Yanga huenda kama Yanga wasingerudisha labda wangepambana wangeshinda. Kwa hiyo kuna alama karibu 4 kimahesabu, kwa maana on paper unaona KMC wamenyimwa hizo alama 4. Sasa hivi wana alama 21, maana yake wangekuwa na alama 25. Kwa hiyo kumkimbiza yule ambaye anaongoza ligi ingekuwa ni rahisi kwa upande wake, lakini tofauti kubwa imekuja kwamba wamehukumiwa kwa mazingira hayo, na sisi tunatazama zaidi sana kwa kiasi kikubwa michezo hii inayohusisha hizi timu kubwa kuliko zaidi timu ndogo.
Timu kubwa.
Sasa kama kuna makosa ya namna hiyo kwa hizi timu kubwa, maana yake huku chini unajua kama baba wa familia na makosa ya namna moja, maana yake hata watoto huko utakuta nao wana hayo hayo.
Kwa nini?
Kwa hiyo haya makosa kote yapo. Je, mazingira ya kuepukana na hayo makosa yametengenezwa? Changamoto itaendelea kuwa hapo hapo. Kwa kitu cha msingi, adhabu ziwepo, watu waonywe, lakini kuwe kuna mazingira ya kuwafanya waongeze ubora kupitia zile adhabu ambazo wanapewa, kwa sababu wanatakiwa warudi kwenye kuchezesha.
Warudi kwenye kuchezesha. Alafu kitu kingine ambacho nakiona, kwa nini mara nyingi ikitokea timu kubwa ndo inaonekana imependelewa, hatua hazichukuliwi sana, lakini timu ndogo ikaonekana ndo imependelewa, alafu timu kubwa imenyonywa kwenye ule mchezo. Huwa sioni kama kuna salia mtumi. Ukiangalia hata Shomari Lawi alishindwa kutafsiri, ukiangalia baadhi michezo mingi sana imeonekana timu kubwa zipendelewa. Hata mchezo dhidi ya Kagera, Kagera ndo alinyonywa. Yanga akaonekana kwamba ndo amependelewa kwenye ule mchezo ambao ni moja kati ya michezo ambayo ukirejea ilikuwa inamhukumu Shomari Lawi kwenye ule mchezo wa FA, lakini ukija mchezo Simba na Prisons, makosa mengi yajikita kwamba Simba ndo ameonewa. Hatujawahi kushuhudia kwamba Tanzania Prisons kaonewa na Simba mbele ya Simba, mwamuzi kaionea Tanzania Prisons mbele ya Simba au mbele ya Yanga, mwamuzi anafungiwa au hatua zinachukuliwa, au tukasikia yanazungumzwa sana kwa maana maonyo, tunamuonya, tunamuonya. Hatujawahi kusikia hiki mara kadhaa.
Kwa kiasi unajua kweli ukirejea matokeo ambayo yanahusisha timu kubwa kunufaika yamekuwa hayana nguvu sana, kwa maana ya kuonyesha kwamba mwamuzi labda anaweza akaonywa, lakini ukirejea waamuzi wote ambao wamekutana na hivi vifungo wamehusishwa zaidi kwenye mazingira ya mechi za Simba, Yanga, Azam. Yaani waamuzi walishindwa kuwanufaisha hizi timu kubwa. Na ukiangalia kama Shomari Lawi, miongoni mwa hukumu kwamba ameambiwa aliwanyima Simba penalti 2. Mazingira ya mchezo ukiangalia, angalia mchezo dhidi ya Kagera Sugar, unajua jinsi ulivyokuwa dhidi ya Yanga. Ni mchezo ambao waliwanyonga Kagera Sugar kwa kiasi kikubwa, ambapo unasema kabisa
Nenda mchezo wa Mbeya City na Azam ligi kuu msimu huu.
kwa unaona kabisa kuna mazingira tofauti yalikuwa. Kwa hiyo hatujui sasa ndio masuala yale ya Simba na Yanga ambao hata rais mwenyewe Magufuli amesema hautaki. Kwa hiyo hizo double standard zipo na tumeshazungumza sana. Kuna matokeo yametokea hapa kama la Morrison lile limepita kama hivyo, hatujui kinachoendelea.
Mpaka leo kimya.
Mukoko naye alimkanyaga Mubanka. Kwa sasa yani kuna namna tutakuwa tunazungumza afu hatujui kitu kinachoenda kutokea, lakini hizi timu kubwa zimekuwa zikifanyiwa jambo wao Hatua kuchukuliwa inakuwa ni kwa kiasi kikubwa sana. Lakini ikitokea wao wamenufaika na hayo makosa, kunakuwa kuna kuchelea kuchukua hatua au kutoa tamko lolote juu ya hayo makosa.
Tutakachokuja kusikia siku si nyingi kwamba mwamuzi ambaye ameshindwa kutafsiri mchezo wa Simba na KMC amepigwa faini ya 500,000.
Tusubiri tuone.
Kanuni zinaeleza bwana, uzuri kanuni zipo. Tuishie hapo, tumalize kuhusiana na taarifa hiyo ya mwamuzi kushindwa kutafsiri mchezo na kila kitu tumekwisha kuweka wazi. Sasa yeye ambaye atapinga sijui atakuwa
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika, sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.